Wacha nikupatie jina free of free. Hii sikuchaji. Hiyo kanio, hiyo dini hiyo. Subiri, hiyo dini, ngoja nisikilize. Hiyo dini kwa sababu una jina, sawa? Mimi natoa jina free of charge. Enda uite Death Certificate Restoration Center. Tamka maneno haya nyuma yangu, alafu nakuwa Muislamu, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba
Muhammad ni mtume
Muhammad ni mtume
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
wa Mwenyezi Mungu.
Abass Online TV yatupa matamu.
Waislamu wanaomba mpaka kwa street, wanaonesha wanaomba, lakini Yesu alisema mnapoomba na mnapofunga mtu asijue, na mfanye kwa siri, na pia msioneshe ati nyinyi ndio waaminifu wa Mungu.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Unaona, sasa alikuwa anafundisha hivyo. Kama yeye alikuwa Muislamu, kama nyinyi venye mnasemaga, how comes anakataza watu wasifanye hivyo, lakini nyinyi Amerika wapi, mpaka kwanza kuna miti siku ya kufunga wanapiga mpaka watu wanasema tumefunga hizo hoteli fungeni, mnauza aje kwa chakula huku na tumefunga, lakini unaambiwa ufunge kisiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nashangaa, ningependa kujua kwa nini mafundisho iko huku hivi na huku kwa huku. Asante.
Swali zuri. Kwanza huyu Yesu alikuwa anasema kwamba ukiomba unaombea wapi?
Alisema ukifunga, ilikuwa alianza hivi,
Yaani ukiomba kwanza tuache kufunga, twende kwanza kusali. Kwanza ukisali unajifungia chumbani, sio?
pia ukisali kwa siri.
Sio kwa street. Sababu ya Mungu kuambia hivyo ni hivi. Mwalimu, 10:87 Qur'ani. Kwanza
Inasema 10:87 ya Qur'ani inasema bana audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
87. Ndio. Naam.
87. Na tulimpelekea wahi Musa
Tulimpelekea wahai Musa.
na ndugu yake
Ndio.
kwa kumtengenezea majumba ya watu wenu
Aha. Kuwa subiri. Kuwa watengezee majumba watu wenu.
katika miji, na zifanyeni nyumba zenu ndio misikiti.
Ndio. Mpe huyo. Kwa hiyo Mungu sio kwa Yesu, tangu kwa Musa alikuwa ameambia Waisraeli wafanye nyumba zao ndio nini?
Aliambia Musa ya kuwa afanye nyumba zao kuwa msikiti.
Ni msikiti.
Yeah.
Bi maana kwamba wao nyumba zao ndio misikiti zao, si ni kweli?
Haya imesema hivyo.
Asante. Na Yesu alipokuja akasema kwamba wajifungie katika nini?
Wakiomba ama na wakiswali wajifungie kwa nyumba na kisiri, tena siri.
Asante. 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 Kwa sababu nyumba zao ndio nini?
Hajasema msikiti pale. Hapa ndio imesema sibali.
Mpe huyo. Mimi sina shida. 10:87 rudia.
Na tulimpelekea Musa wahi na ndugu yake
Mungu anasema tulimpelekea Musa wahai, twende
kwa watengeneze majumba ya watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndio msikiti.
yao ndio mpe. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa tangu lini?
Tangu kitambo wakimtuma
Kwa hiyo maneno hayo ameambiwa nani?
Musa.
Musa. Sasa Yesu akiwaambia kwamba wajifungie katika nyumba zao, ni kwa sababu kwa Musa waliambiwa nyumba zao ndio nini?
Kwa sababu kwa Musa mimi hata shida yangu iko hapa. Mwalimu, sijui kama ulielewa swali yangu.
Mimi nishakuelewa vizuri.
Swali yangu ilikuwa Waislamu wa sasa hivi, nataka kuelewa.
Ndio nakujibu, angalia, hata ukirudia swali mara 100 tayari nisha click, nishafahamu.
Sawa.
Nakwambia kwamba tangu kwa Musa walielezewa nyumba zao ndio misikiti.
Aha.
Ndio maana Yesu alipokuja akaambiwa ukitaka kusali jifungie ndani ya chumba chako, kwa sababu anajua kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba nyumba zao ni misikiti.
Aha. Aha.
Hiyo ni wakati wa nani?
Wa Musa.
Wa Musa. Na wakati wa nani?
Aha. Wa Yesu.
Wa Yesu.
Aha.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Mpe huyo. 5:48 Qur'ani.
5:48 nasema mwalimu, bwana audhu billahi minash shaitani.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu.
Naam, Nenda pale chini mchuzi wake.
48, sio?
Ndiyo
Mitume wote wamekuja na hukumu moja katika itikadi ya Mungu.
mitume wote, unaona mitume wote kwanza wamekuja na itikadi moja katika huko na hukumu moja katika itikadi ya Mungu. Twende.
Mitume, malaika, kiyama, tabia njema na kama haya.
Ehe. Ehe. Unaona sasa, kama kusali yote mitume wote wamefundisha kusali. Kwa hiyo wote katika itikadi hakuna shida, ilikuwa ni moja. Twende.
Lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
Baadhi tu ya hukumu
wakitalifiana kidogo katika sheria zao kwa mujibu wa nyakati zao.
unaona walikuwa wanatofautiana kidogo kwa mujibu wa sheria za Mungu kwa nyakati zao. Wakati wa Yesu na Musa, jifungieni ndani. Wakati wa Muhammad hamna tatizo. Wakati wa Muhammad yeye Mwenyezi Mungu anamwambiaje kwamba ardhi yote ni misikiti. Kwa hiyo tukisalia nje tunajua ni msikiti. Kwa sababu nini? Kwa sababu sheria ya Muhammad na yeye sasa ikishajaa ndio unaona wanatoka ndani, wale ambao kwamba wamekuja wamechelewa wanaswalia nje. Hawataki kuonesha Mkristo. Mkristo shauri yake na imani yake. Mtu anakuja kusali kumejaa, basi akipata watu wako nje na yeye anakaa pia anasali.
Haya, na hiyo njaro tumefunga, fungeni mahoteli zenyu. Hiyo pia iko sawa? Mtume alikubalisha.
Sasa hii tushamaliza kwanza ya sala.
Hiyo tumemaliza sana, umesema.
Tunakuja sasa ya kufunga.
Aha.
Kitu unafaa ujue, kuna kufunga ya lazima ambaye ulimwengu mzima, na kuna kufunga ya sunna. Mfano leo Jumamosi, sio eh? Leo Jumamosi, zile siku tatu unaona kwa mwezi, wakati mwezi unapokuwa uko full moon, Waislamu pia tunafunga, lakini ni yako, ni siri yako. Kuna funga tunaita Ashura, hiyo inakuja katika mwezi wa Muharram tarehe 10, na vile vile tunafunga, lakini hatuambii mtu, ni tunafunga mingi ambazo hatuambii mwanadamu yoyote, ni siri yako. Lakini hii ni ya lazima ambayo ya kutangaza. Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinati minal huda. Ukirudi juu anasema kwamba kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kwa hiyo hiyo ni ya lazima, ya lazima tunatangaza tu. Kwa nini? Kwamba wale wasiojua kama Ramadhani imeingia, wao nao wajue Ramadhani imeingia, tufunge pamoja, asije mtu akakula ndani ya Ramadhani. Ndiyo maana ya kufunga, ya kutangaza. Na wala tukitangaza hatutangazii Mkristo, hatutangazi ili Wakristo wajue kwamba sisi tunafunga. Hapana, we are not, sisi hata amuko katika rada yetu, you are not there. Sisi tunatangaza na lengo letu kwamba wale Waislamu innocent wasiojua kama mwezi imeandama, basi wajue Ramadhani imeingia. That's our intention. Lakini kama wewe unakuwa defended, unaona kama labda Waislamu wanatangaza ni mimi wananiambia, pole, si wewe.
Sawa. Sasa okay, acha ni swali ya mwisho alafu nipate ndugu yangu hapa.
Haya, ndio,
Swali yangu ya mwisho ni hii. Ndani ya Qurani tunaona Mungu anamwambia atoe mwana mpole kwa aenda ampatie, amtolee sadaka mwana mpole.
ndio,
Na hakutaja jina.
ndio.
So katika hadithi sasa jina ambayo inakuja kutajwa pale, kuna zile hadithi zimepokelewa na watu wakubwa, wanachuoni wakubwa, mnaitanga kuna wakubwa na kuna wadogo. Wanasema ya kuwa aliyetokolewa pale ni Isaka. Kama Tabari, nani Al-Tabari huo ni mkubwa wa kwanza, na kuna wengine hapo wawili isipokuwa Ibn Kathir.
Ungeweka pale, subiri ngoja kidogo.
Nataka kidogo tu, wacha umetoa hadithi, hujatoa andiko, umetoa tu hadithi kwa kichwa na nikakubaliana na wewe.
Ngoja.
Sasa mimi nataka kuuliza tu swali, tafadhali. Umetoa hadithi, sijatoa andiko na sija insist. Sasa mimi nauliza, nyinyi mkiwa hapa mnashinda mkituambia, unajua tukisoma hizi vitabu tunaziona. Mnasema aliyetolewa sadaka ni nani? Ni Ismail. Mnasema tu na mnatoa hawa wanachuoni wa sahihi kama Ufarisi. Lakini sisi tunaposoma vitabu zenyu, wale wanachuoni wakubwa vigogo wanatuambia pana alikuwa Isaka. So ningependa kujua tofauti inatokea wapi na nini inafanyika. Hivyo ndio swali yangu.
Ngoja nikuulize swali fupi tu.
Nimesema Tabari alinukuu hadithi Za nani? Ibn Abbas. Ukisoma Tabari, huyu ni mwanazuoni anachukua hadithi ya Ibn Abbas. Ibn Abbas hata ni mkubwa mbele ya Tabari.
Asante.
Akachukua akasema ni sio Mtume.
Haya, Mtume, subiri, twende polepole.
Haya,
Mtume amesema ni nani alikuwa anafaa kuchinjwa, nani alichinjwa?
Ibn Abbas anasema Mtume
Ngoja. Unasema mtume akisema na swahaba aseme, tunachukua nani?
tunachukua kwanza ya Mtume.
Asante.
Haya.
Na kuuliza mtume naye amesema nani alichinjwa?
Mtume kulingana na hiyo hadithi imenukuliwa na Ibn Abbas, anasema aliyechukuliwa kafara, aliyetolewa kafara na Ibrahimu alikuwa Isaka.
Asante.
Hivyo ndio venye wanasema
Asante. Kwa hiyo mtume amesema ni nani?
Isaka.
Asante. Lakini tunachukua tu in quotes kwa sababu hamna pale hadithi.
Sawa.
Sasa mtume akisema na Mungu aseme, tunachukua ya nani?
Na Mungu akisema, Mungu akisema nachukua Mungu.
Haya, mpe huyo sasa.
Haya.
37 100 Nasr Hamis.
37 100.
100 Nasr Hamis.
Inasema hivi mwalimu, mia sio?
Naam.
Mola wangu nipe mtoto mwema.
Ndio.
Tukamkabalia ombi lake na tukambashiria kuwa atapata mtoto wa kiume atakayekuwa mpole ukubwani mwake, naye
Ndio. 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 Naye.
Ismail.
Ndio unaona sasa hapa ni Ibrahim. Kwanza ameomba dua kwamba nipe mtoto, pale hana mtoto. Sasa Mungu akambashiria kwamba tutampa mtoto mpole, nawe mtoto mpole ni nani? Ni Ismail. Twende mwalimu.
Inaendelea nasema, alipokuwa mkubwa Ismaili akawa anatembea na baba yake.
Ndio. Unaona sasa Ismail amekuwa mkubwa. Hii tunaambia story ya Ismail. Ismail amekuwa mkubwa, anatembea na baba yake. Twende.
Inaendelea nasema, baba yake alimwambia, mimi nimeona usingizini kuwa nimekuchinja.
Ndio. Baba yake alimwambia. Unaona, hebu mpatie huyo. Huyo nani amekuwa mkubwa?
Huyo ni Ismail amekuwa mkubwa.
Baba yake akamwambia nimeona katika ndoto na kufanyaje?
Hapa inasemekana nimeona katika ndoto na kuchinja.
Unaona eh? Nani huyo?
Ningependa tafadhali mwalimu.
Sio ungependa. Nafasi amesema na kwamba kama amesema labda ametoka kwa mtume, nikaweka in quote, bi maana kwamba nakubali tu ili ukwende. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kwanza hadithi iko pale, tulikuwa tunataka kuanalyze, lakini kwa sababu umejitetea tuweke hivyo. Sasa nikakuweka mpigo wa pili, Mungu aseme na mtume aseme, tutachukua ya nani? Ya Mungu. Haya, Qur'ani maneno ya nani?
Kurani maneno ya Mungu hii sawa.
Pale katika Qur'ani maneno ya Mungu ambaye ndio msemaji, inasema Ibrahimu alimwambia Ismail, naona katika ndoto kwamba nakufanyaje?
Naona katika ndoto kwamba nakuchinja.
Ehe. Kwa hiyo Mungu anatuambia aliyekuwa anachinjwa ni nani?
Mwalimu, unaona hapa?
Waislamu takbir.
Mwalimu hapa.
Jamani, inaeleweka eleweki? Wao hata ukipiga chenga namna gani, kuna udhibitisho mingi tu za kuonesha kama ni Ismail ndiye aliyekuwa anatakana kuchinjwa. Ukiangalia saizi tunaelekea katika msimu wa nini, wa hija, sio? Tuko katika Dhulqaada, sio? Ishaingia eh? Next ni Dhulhijja. Tunaenda sisi katika ibada ya hija. Hiyo ibada ya hija yote nzima inatokana na hii kisa ya Ismail na kisa ya Nabii Ibrahim. Na kuna alama za kuonesha kama ni Ismaili alikuwa anataka kuchinjwa, mahali alikokuwa anataka kuchinjiwa, ile mlima ambaye mamake alikuwa anakimbia, na sehemu nyingi tu za kuonesha kwamba aliyekuwa anafaa kuchinjwa ni Ismail, sio Ishaq. Na tukiingia katika historia, hata katika Biblia chako itakataa kama sio Ishaq, lakini sitaki kwenda huko kwa sababu ni story mrefu ambaye itatusaidia. Japo tu Biblia yako tu imeinsert kama kawaida yake kuweka maneno ambaye si ya Mungu, wakamtaja Ishaq. Ni kitabu chako, jitetee, lakini mimi sina shida. Lakini katika imani yetu na Qur'ani, Mungu anajua aliyekuwa anataka kuchinjwa ni Ismail, ama sivyo? Na ndiyo Nabii Muhammad vile vile yeye naye pia anatufundisha ni Ismail. Sasa hatuwezi tukapinga maneno ya Nabii Muhammad, hatuwezi tukapinga ya Mungu kwa sababu wanakuja kututajia Tabari hapa. Hapana, hatuwezi.
Sawa sawa, acha kuuliza, wacha waulize swali. Alafu nitauliza.
Asante. Islam takbir. Masha Allah. Haya, patie huyo mwingine. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Simon Mutia.
Nani?
Simon.
Saimo. Umesema Mkristo.
Yeah.
Unaenda ACK.
Ndio.
Asante. Uko na swali kwa Waislamu?
Sina swali mimi.
Na sisi tunaweza kuuliza swali. Wewe unaenda ACK, very good tick. Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Waislamu. Rudi. Wewe unasema ni ACK, sio?
Ndio.
Na Yesu alikuwa anaenda ACK.
Kanisa.
Yesu alikuwa anaenda kanisani. Wakati wa Yesu kuna kanisa? Kipindi Yesu akiwa hai, una andiko lolote ama udhibitisho yoyote ama historia yoyote kwamba kuna jengo lolote lilikuwa linaitwa kanisa? Uko nalo hauna?
Najua mimi niliambiwa sasa
Uliambiwa na nani?
na pasta.
Pastor.
Eh.
Wewe umeanza kwenda kanisani tangu lini?
Nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo. Ulibatizwa ukiwa mkubwa au mdogo?
Nikiwa mkubwa.
Ukiwa mkubwa. Mwenyewe uliamua kubatizwa ama wazazi ndio walikubatiza?
Niliamua.
Mwenyewe uliamua.
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa convinced kama Ukristo ndiyo dini ya haki, sio? Ndiyo maana ukabatizwa. Ulibatizwa baada ya moyo wako kudhibitika kwamba Ukristo ndi dini ya kweli, si ndio? Ama ulibatizwa tu bila kujua kwa nini unabatizwa?
Ndo dini nilizaliwa nayo mimi.
Ndiyo, ulizaliwa nayo, lakini ukabatizwa ukiwa mtu mkubwa, sio?
Ndio.
Bi maana mwenyewe uli make decision ya kubatizwa, sio?
Ndio.
Ili u make decision ya kubatizwa inamaanisha ulijua kama Ukristo ni dini ya kweli, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Mpatie huyo tuone Yesu alikuwa anaenda wapi. 4:16 Luka. Hebu angalia alikokuwa anaenda Yesu na unakoenda wewe, alafu uangalie kama uko katika njia sawa, hamna shida. Ukiona uko katika njia sawa, urudi katika njia sawa. Twende na 4:16 Luka.
Inasema 4:16 Luka, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Ndio akaenda Nazareti. Ndio siku ya Sabato Yesu aliingia katika sinagogi ilivyokuwa.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe huyo. Kumbe Yesu siku ya Sabato aliingia katika jengo inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini?
Kwa nadhani ni nini? Ni dukani, kibanda.
Sinagogi ni nini?
Kanisa.
Kanisa. Mimi naona sinagogi ni hoteli. Nani amepata?
Ni mimi.
Wewe ndio umepata. Haya, mimi na wewe na Biblia gani inasema kweli?
Biblia.
Biblia. Walioandikwa Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Wanaweza danganya?
Hawezi.
Hawawezi. Haya, tuone maana ya sinagogi, twende. Sinagogi maana yake?
Msikiti.
Sinagogi.
Msikiti wa Yahudi.
Haya,
Msikiti wa Yahudi.
Wayahudi na walioandikwa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo walisema kweli, walisema kweli, sio?
Ah.
Kwa hiyo sinagogi ni msikiti, sio?
Ah.
Muislamu anaingia katika nyumba gani kuabudu Mungu?
Msikiti.
Mkristo anaingia katika nyumba gani?
Kanisa.
Na Yesu aliingia katika nyumba gani? Yesu aliingia nyumba gani?
Msikiti.
Kwa hiyo inamaanisha yeye ni dini gani? Ha? Kama Yesu aliingia msikitini, Waislamu wanaingia msikitini, inamaanisha Yesu dini gani? Umeona shida hapo Simon, eh? Si umeona shida? Ndiyo maana nakwambia wewe umebatizwa sawa, ni decision yako, lakini hakusoma maandiko. Kama ungesoma maandiko ya Mungu usingebatizwa. Ndiyo ukweli, sababu Yesu Muislamu, manabii wote Waislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Unaona, Ishaka alikuwa Muislamu, wote mpaka Yesu Muislamu, we peke yako Mkristo. Hebu Waislamu tuone tena kwa ishara ya mkono, Waislamu. Mashaallah, Waislamu, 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 barakallahu fikum. Wakristo, rafiki yangu hapo msalimie kidogo.
Sauti iko hapo.
Njoo. Ingia tu hapo. Habari rafiki yangu.
Sasa
Unaitwa nani?
inaitwa King Trevor.
King Driver.
Jacob Trevor.
Ah, Jacob Trevor. Kristo.
Yeah.
Dini gani?
SK.
Wewe ni ACK leo wengi. Hata wewe ni ACK. Ah, njoo hapo ACK. ACK mwingine. Haya, keti hapo ACK. Keti tu hapo Jacob Trevor. Hebu Wakristo hapa tena. Wakristo upande huu. Hebu patie Jacob Trevor hapo na pia ACK. Jacob, wewe ni ACK.
Yeah. Yeah.
Nini maana ya ACK? Maana ya ACK ni nini?
Anglican Church
Of wapi?
of Kenya.
Anglican Church of Kenya, sio? Anglican Church of Kenya, si ndio?
Yeah.
Ndio maana ya ACK. Ukienda Uganda utaabudia wapi?
Already ni ACK, but yuko UG huwa tunaita Anglican Church of Uganda.
Uganda inaitwa Anglican Church of Uganda.
Yeah.
Ukiwa Zambia?
Lazima uweke tu jina ya nchi.
Kwa hiyo hii church yenu ni ya mahali ya sehemu. Wakenya wakiwa hapa waingie kule. Sawa, mfano we Mkenya, sawa eh?
Yeah.
Umeenda China, unajua Kichina?
Hapana.
Haya, utaabudia wapi? Mike ataandika Kichina, Anglican Church of China, na waandike Kichinese. Utajuaje ni kanisa ya Anglican? Umeona hiyo shida?
Yeah.
Haya, manabii waliabudia wapi? Musa aliabudia wapi na Yesu aliabudia wapi? Ha?
Hapo sana siwezi jua vile.
Hapo huwezi jua. Hao manabii dini yao ni gani?
Katika maandiko ni kama Waislamu.
Katika maandiko ni Waislamu. Na wewe unafanya nini ACK ukijua manabii ni Waislamu? Ama unasikia raha manabii wote Waislamu, mimi wacha nipinge manabii nikuwe ACK. Haya, kuna nini ACK ambayo unafuata pale ambapo manabii hawapo? Nini kizuri kule?
Sasa hapo Buda, huwa tunaabudu tu vile nyinyi mnaabudu pia.
Kweli eh? Sisi tunaabudu tunaweka kichwa chini hivi. Allahu Akbar. Hivyo, sawa eh? Ibada yetu ndani ya ibada inaenda hivi. Haya, nyinyi mnaabudu kama sisi, sio?
Bwana.
Hapana. Kwa hiyo sisi na nyinyi hatuabudu same, si ndio? Haya, kati ya sisi na nyinyi nani anaabudu kama Yesu? Kati ya sisi na nyinyi nani anaabudu kama Yesu, nani anaabudu kama Musa na nani anaabudu kama Ibrahimu? Ha? Sema tu ukweli wala usiogope. Na usiogope mic, usiogope kuongea. Kati ya Waislamu na Wakristo wanaoabudu kama manabii ni nani?
Ni Wakristo.
Wakristo. Wao unaabudu kama Ibrahimu? Unaabudu kama Ibrahimu?
Yeah.
Hebu niambie, Ibrahimu alikuwa anaabudu vipi?
Kwa alikuwa anainama kichwa hivi.
Alikuwa anainama hivyo kichwa. 17:3 Mwanzo. Acha tuone kama alikuwa anainama kichwa. 17:3 Mwanzo.
Nafanya ibada ilikuwa kwa karate. 17 ngapi?
3 Mwanzo.
3.
Ndio.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi namna hii, twende.
Mungu akamwambia
Mpe huyo. Abrahamu alianguka nini?
fanya hivi ama alienda chini.
Hapo mimi
Hapo hapo.
pia naweza fanya.
Unaweza fanya?
Yeah.
Hebu fanya tuone. Kuja hapo anguka kama Ibrahimu.
Kuelekea maji kutawadha.
Ibrahimu alianguka hivyo?
Nakwambia hiyo ni karate, karate.
Hiyo yako angalia, hiyo yako umepiga magoti kama shule. Mae shule ukitaka kufanya punishment unapiga hivyo magoti. Hiyo sio ibada. Tena umepiga shortcut. Alianguka kifudifudi, bi maana aliweka kichwa chini. Na ukisoma Biblia ya Kizungu imesema vizuri, Abraham fell on his face, bi maana kichwa aliweka chini. Wewe unapiga hivi magoti unaogopa nini? Hiyo hujaabudu kama Ibrahim. Umesikia rafiki yangu?
Nasikia.
Mimi nataka kuwa Muislamu, nasemaje? Kama Ibrahim, kama Yesu, kama Musa, kama manabii wote, nataka kuwa Muislamu, unasemaje?
Sijaona ubaya, zote ni dini.
Zote ni dini. Zote ni dini, si ndio?
Yeah.
Asante. Ukristo ni dini, sio? Na Uislamu ni nini?
Dini.
Gani dini ya Mungu?
Kumaanisha mwenye alileta hiyo dini akufanya ubaya.
Nasema hivi, kati ya Ukristo na Uislamu, gani dini ya Mungu? Hiyo kumaanisha baadaye, tutamaanisha tu baadaye. Kati ya Ukristo na Uislamu, gani dini ya Mungu?
Ni Ukristo.
Asante. Una andiko inaonyesha Ukristo ni dini ya Mungu? Una andiko ama unasema tu? Maana kusema Ukristo dini ya Mungu rahisi. Haya, thibitisha kama Ukristo dini ya Mungu. Una andiko? Unayo una? Hebu jibu haraka haraka, usiwaste time. Una andiko Ukristo dini ya Mungu? Unayo?
Katika Biblia sijui vile buda.
Okay. Nikukopeshe? Nikuoneshe?
Yeah.
Mpatie huyo. Wakorintho wa kwanza 18:15. 18 18 18. 15 18. Wakorintho wa kwanza 15:18. Ndio hiyo Ukristo dini ya Mungu.
Inasema hivi:
Twende.
na hapo wao nao
Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo
wale waliolala katika Kristo, hebu mpatie huyo. Mimi nikilala, mimi ni Muislamu, nalala kama Muislamu kweli? Kweli? Natembea kama Muislamu kweli? Wewe si ni Mkristo? Unalala kama nani?
Kama Mkristo.
Kama Mkristo. Unaamka kama nani?
Kama Mkristo.
Unatembea kama nani? Mkristo, sio?
Yeah.
Mwalimu, twende. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo kama huyu, twende. Hey, mpe.
wamepotea.
Andiko inasema umefanyaje?
Nimepotea.
Kwa hiyo umefanyaje? Umeona eh? Mkristo ni mtu, andiko inasema ashapotea. Na wewe kama imeshakwambia na unaona kabisa umepotea na unakaa pale, rafiki yangu, utachomwa vibaya kuliko Ibilisi. Make decision sahihi. Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ya Mungu. Kwanza, for information, hakuna dini inaitwa Ukristo. Hata tumeenda tu mbali. There is no religion on earth called Christianity. There is no hata a single verse in the Bible, hakuna. Lakini Uislamu kama dini, andiko zimejaa, aya zimejaa ndani ya Quran. Inna dina indallahi alislam, hatuna shida. Unaona eh? Kwa hiyo wewe make decision. Uislamu ndio dini ya kweli, ndio dini ya manabii na ndiyo dini ambayo Mungu anataka ukuwe ndani. Wewe ukitaka kuokoka na kusalimika, salama yako ukuwe Muislamu. Wewe ukitaka hasira ya Mungu na kesho kupata hasara, kuwa Mkristo. Shanielewa vizuri? Shanipata rafiki yangu?
Yeah.
Mimi nakwambia straight, hiyo sikufichi. Na ukiona Muislamu anakuja katika Uislamu, si kwamba Uislamu hatuna wafuasi. Hapana, sisi hatuna shida na watu. Sisi tunakuita tu uokoe nafsi yako basi. Hiyo ndio haja yetu. Maana Muislamu anaamini yuko katika dini ya haki, njia yake ni ya haki na jana anaipata. Na sisi wachoyo, ndiyo maana tunaweka hii mihadhara kwamba hiyo njia ambayo kwamba tuko na jana ambayo Allah ametuahidi, na wewe pia uingie ndani. Si kwamba tuna shida na watu ama kwamba ukiingia katika dini kuna favor si utakuwa unatufanyia, ama kuna kitu utapata, ama kuna faida utapata, ama ukikataa kuna hasara. Hapana, sisi tunakuita tu ni nafsi yako basi, okoa nafsi yako kutokana na moto wa Jahannam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Basi shasikia rafiki yangu. Kwa hiyo toke hapo kujua dini ya haki ya Mungu. 3:19 Quran.
Ndio hiyo, hata nimetayarisha 85.
Anza 19 alafu malizia 85.
Inasema hivi mwalimu,
Naam. Twende. Bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ni nini? Haya, malizia 85.
Inasema hivi, a'udhu billahi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Anayetaka haitafanyaje? Mpe huyo. Mpe huyo. Umesikia habari hizo eh? Ushasikia rafiki yangu?
Yeah.
Dini ya haki Uislamu, na ukitaka dini nyingine Mungu akubali, akhera wewe unaenda katika hasara. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo tuone kwa ishara ya mkono. Haya. Hebu patie huyu rafiki yangu kiara huyu. Na kwanza akuwa amemeza dawa, asipomeza dawa mimi namnyang'anya maiki. Patie. Haya, msiokaa habari gani?
Nzuri.
Wewe Mkristo.
Ndio.
Asante. Swali lako?
Yakobo 1,
Swali lako?
Yakobo 1:26 27.
Na nenda kule. Yakobo 1:26-27. Naona amemeza dawa. Kama sivyo ningekunyang'anya tu.
Kwa sawa leo.
Na mimi sichelewi.
Yakobo
1:26 Yakobo, twende.
1, Yakobo
26.
1:26 inasema 26,
Ndio. 1:26. Soma haraka haraka.
mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake, dini yake mtu huo haifai.
Wala haizui. Ni nini? Ndio. Ndio. Twende. Dini iliyo sawa.
Dini iliyo sawa isiyo na taka mbele ya Bwana, ngoja samahani, na dini iliyo sawa isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ni hii. Gani? Asante. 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 Pasipo mawaa, asante.
Mpaka hapo.
Haya, sawa, subiri kidogo. Utauliza swali lako. Nishasikia 1:26. Yeye amekuja kufafanua nini? Dini, kwamba dini iliyo sawa ni kwenda kutazama wajane. Yaani dini yake mpaka mtu afe ndio aende kutazama nani mjane. Asipokufa mtu dini hana. Hiyo dini yako sitajia watu tu, mbona wajane wengi? Waislamu takbir. Kitabu cha Yakobo 1:26 kwamba dini ambayo haina taka mbele ya Mungu ndiyo hiyo iliyotajwa pale, kwamba ni kwenda kuwatizama wajane, kuangalia watu wenye kwenye dhiki zao, si ndio hivyo? Sio ndio dini ya sawa? Swali, jina ya dini hiyo inaitwaje?
Hii dini ndio ya Mungu.
Ndiyo inaitwaje?
Kwa hivyo wacha kutufunza maneno yako dini zako.
Na kuuliza hivi, hiyo dini inaitwaje?
Maandiko yanakataa kutufunza dini zako.
Inaitwaje?
Ha?
Inaitwaje?
Hiyo ndio dini ya Mungu. Kwa hivyo tunataka kujua
Inaitwaje? Inaitwaje?
hiyo ya kufanya matendo mazuri, hiyo ndio dini ya Mungu.
Inaitwa nini? Najua ndiyo sifa imetaja.
Dini yako hiyo unaniambia iko wapi?
Angalia. Asante. Sifa imetaja. Inaitwa nini?
Ha?
Inaitwaje hiyo dini?
Hiyo ndio Kristo, kama hujui.
Ndio Ukristo, mpe huyo. Tuone kama imetaja Ukristo.
Kama hujui, hiyo ndio Mungu.
Ndio Ukristo, mwongo mkubwa. Kuna Mkristo anasaidia wajane hao?
Niko na wewe hapa.
Hao wenyewe walafi.
Niko na wewe hapa.
Pastor akichukua pesa si anaweka mfukoni. Ako na time na wajane.
Niko na wewe hapa. Hiyo ni mada nyingine ya pasta.
Mwalimu, rudia hiyo andiko. Haijataja Ukristo. Ukristo kwanza sio dini kwa taarifa yako.
Soma hapo.
Hakuna dini duniani inaitwa Ukristo. Jamani, nani ashasoma andiko nasema Ukristo ni dini?
Niongoje, niko na yeye.
Uislamu dini, andiko iko na udhibitisho iko chungu nzima.
Wacha kuteta, haraka. Soma pale.
Lakini Ukristo dini, andiko hakuna na udhibitisho hakuna.
Nitasoma
Inasema hivi, mtu akidhani ya kuwa anayo dini
1:26. Huyu ni Yakobo James.
kama wewe, kama nyinyi,
wala
Anasema hivi, mtu akifikiria ako na dini kama wewe, twende.
kama nyinyi.
hauzuii ulimi wake kwa hatamu,
Na azuie ule ulimi wake kwa hatamu, yani ugomvi, ndio.
Mangumi imetembea hapa kwa Uislamu nikiona.
Twende haraka haraka mwalimu.
Hali akidanganya moyo wake, dini yake, moyo wake, dini ya mtu huyo haifai.
Ndio. Unaona dini ya mtu kama huyo haifai, twende.
Dini iliyo safi isiyo na taka
Sasa dini ambayo kwamba ni safi na hiyo dini haina taka, twende.
mbele ya Mungu Baba ni hii,
Mbele ya Mungu Baba ni hii gani?
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
Kwanza imetaja jina mwalimu, imetaja sifa
Hapana,
Endelea, endelea.
kwamba dini safi ni kwenda kuwatazama wajane na kutazama wenye dhiki katika dhiki zao. Na Waislamu tunafanya hivyo. Waislamu tunatazama wagonjwa, tunatembelea wagonjwa katika mahospitali.
Unaona eh? Tunafanya mambo kama hayo. Wakristo wanafanya, sikatai, nakupa credit, very good. Na Masonic pia, Illuminati pia wanafanya.
Anasema ati hapo mtu anasema mwalimu.
Unaona? Kwa hiyo ni sifa.
Hakuna.
Wahindu, subiri, Wahindu wanaabudia ng'ombe, kweli si kweli? Lakini ukienda hospitali wako na masadaka zao, na ni Wahindu washirikina. Kwa hiyo hii ni sifa, lakini pamoja na kutazama kwa wagonjwa haiwasaidii. Ndio maana nikakuuliza jina ya dini, sio sifa. Hiyo sifa kila dini inafanya. Twende.
Inaendelea inasema na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndio kujilinda na dunia pasipo mawaa. Twende.
Imeishia hapo mwalimu.
Unaona? Kwa hiyo kwenda kuwatazama wajane, wewe unatuambia ndio dini yako.
Hapo nataka Kristo.
Haya, jina nimekwambia umekosa, sio? Si amekosa? Nimpatie jina nsimpe?
Umpatie.
Tumpatie. Wacha nikupatie jina free of free. Hii sikuchaji. Hiyo kanio, hiyo dini hiyo. Subiri, hiyo dini, ngoja nisikilize. Hiyo dini kwa sababu una jina, sawa? Mimi natoa jina free of charge. Enda uite Death Certificate Restoration Center. Wewe ule wa mwisho. Hiyo dini yako ati mpaka mtu akufe. Yaani ati kidume kinangoja mwanaume akifa, yeye na kabuti yake jioni anaenda kuangalia mjane. Hiyo dini gani hiyo? Ati unaenda angalia yatima, si unadanganya wewe, sema tu ulafi bwana. Usidanganye hapa ati dini. Wewe una blue huyo. Rafiki yangu, kwa nini usikuwe Muislamu?
Ndio.
Mimi sikaangi na watu waoga.
Shida iko wapi?
Hakuna shida.
Uislamu unaona uzito kwa upande gani? Maana ndio dini ya manabii. Na Qur'ani inatambua kama Uislamu ndio dini ya manabii, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Ibrahim, ndio dini ya Musa na ndio dini ya kila mtu. Mbona usiwe Muislamu? Sasa nitakuwa Muislamu kama Yesu, wewe Muislamu kama Musa, wewe Muislamu kama Ibrahim, lakini ukiwa Mkristo unakuwa Mkristo kama wewe tu. Uko tayari tukusilimishe?
Yeah.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Waislamu takbir! Ndugu yetu amekaa tangu mwanzo, nimemweka pale, amesikia mjadala namna inavyoenda, akaangalia pahali pa kuegemea hapa sasa ni Uislamu. Sasa naye pia amekubali kuwa Muislamu. Rafiki yangu, uniambia unaitwa nani?
Simon.
Tena umekubali kuwa Muislamu, mwalimu yuko hapa na ukabidhi moja kwa moja. Sasa Simon, ukitaka kuwa Muislamu, tamka maneno haya nyuma yangu, alafu nakuwa Muislamu, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul lahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Kwa maneno hayo utakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa Simon, si ndio?
Ndio.
Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Abdul Rahman, kuna Abdul Malik, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Yusuf. Ungependa gani?
Musa.
Musa.
Yeah.
Mashallah. Wewe ukuwa kama Musa mwenyewe. Maana yake Musa alikuwa kidume. Kwa hiyo umechagua jina nzuri, wewe utaitwa Musa na wewe ni Muislamu ndugu yetu, sawa?
Sawa.
Karibu sana katika Uislamu. Hao Waislamu mashallah, njoo hapa nikushikanisha na mwalimu. Alafu Waislamu katika matibabu ya Anwar ibaki 1600. Tufanyeni wepesi. Kama kuna mtu ana 1000.